Mimi niwaambie tu kwanza, kwa jina naitwa Saidi Daudi, nadhani mwenyekiti wa tawi la Karume na ni mratibu wa Sports Influencer. Mimi nimefurahi leo kuja kuona mpira wenye ladha, kwa sababu sisi tulikuwa tunaamini Yanga anaenda kupoteza kama sisi tulivyopoteza. Kwa msimu wa dirisha dogo Simba tumesajili vizuri, lakini Yanga wamejaribu kuongeza kwenye mapungufu, lakini bado timu yao inajitafuta. Tunaamini inakata upepo mapema, na ndio maana wanajaribu kila beki, mara umweke Pacome, mara umweke nani, lakini Yanga ya msimu huu refa hata Zanzibar walibebwa.
Lakini basi marefa wamebeba leo Saidi, wamebeba leo.
Yani mimi siwezi kushangaa leo Azam akisema amebebwa, hata wao goli la Simba wamebebwa, kwa sababu tumeona bodi ya ligi wamesema goli, alafu mwamuzi akasema sio goli, maana yake wao walibebwa. Kwa hiyo hata kubebwa kwa Azam leo, mimi nawapongeza sana waamuzi, wana balance na wanachezesha kwa kiwango kikubwa ya. Kwa hiyo mimi naamini kwamba Azam alikuwa anastahili kupata alama tatu, lakini nadhani Yanga walikuja na mfumo wa kuzuia na wastani mkubwa, walikuwa na wachezaji wengi wanakaba sana na wanashambulia kwa timing, lakini mpira mwingi ulikuwa wanachezea kwao na timu ilikuwa inashuka sana chini, na ndio maana walikuwa wanapelekewa pumzi ya moto. Lakini nawapongeza sana Azam, wametuonesha sasa nini maana ya soka la Tanzania. Huu ndio mpira unaotakiwa kufanyika, sio mpira kila siku wanafungwa tu wanafungwa na Yanga. Lakini sasa tumeona challenge ya Azam ile ambayo sisi imetupiga goli mbili.
Saidi, kwa matokeo haya mnakiri kwamba Yanga ni bora zaidi yenu?
Tunaamini kwamba Azam ni bora zaidi yetu kwa sababu sisi Yanga hajatufunga, ila Azam katufunga na si, Yanga na Azam wametoka sare. Sasa tunaamini Azam ni bora kuliko timu zote za NBC. Lakini tukisema Simba kwa dirisha dogo tumeongeza wachezaji wenye maana, timu unaiona wastani mkubwa Chama pale katikati, timu unaiona kwamba tunaenda kushinda mechi ya marudiano dhidi ya Yanga.
Unahisi ni sehemu gani ambayo Azam iliwakosesha alama tatu? Kwa sababu umesema walikuwa bora uwanjani.
Ni winga, tumeona kwamba Idinado alikuwa anapozesha sana mpira na tunaamini kwamba leo hakuamka vizuri. Faisali alikuwa anacheza kwa kiwango kikubwa, lakini wastani wa mpira alioonyesha leo tunaamini kwamba sio kile ambacho alikionyesha kwenye mechi ya dabi ya Simba na Azam. Lakini tumeona kwa sababu ametoka kupoteza mechi za mkoani, sare nyingi, ni at least kwamba leo wameonyesha tu kile kiwango, japo walikuwa na makandokando mengi, lakini wameonyesha kiwango kilichokuwa bora. Moja, tunampongeza Makonda kwa kuonyesha kwamba msimamo wa uwanja wa Mkapa sasa unaenda kuwa uwanja ambao sisi tunaenda kucheza na Yanga, tutakutana hapa. Tunaamini kwamba sasa msimu huu tunaenda kuwafunga Yanga.
Kupoteza kwa kupata sare kwa Dar es Salaam Young Africa, je, kuna chagiza nyinyi kuendelea kuwa bora katika mbio za ubingwa?
Ndio maana unaona kila mshabiki wa Simba na furaha. Yaani furaha tulionayo ni kwamba tulikuwa tunatafuta Yanga anaenda kukwama wapi, Yanga anaenda kuzuiliwa na nani? Sasa sare aliyoipata pale leo sisi imetupa afueni kwa sababu tumebakiza alama tatu. Tatu zipo kwetu. Sasa tukishindwa si wenyewe hatuwezi kumlaumu tena Azam. Ni kumfunga goli tatu na yeye atadondosha huko mbele inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na mwezi wa Ramadhani huu tunazidi kumwomba Mwenyezi Mungu timu iendelee kuimarika na Simba Sports Club kwenye mechi ya marudiano tuweze kupata alama tatu.
Wewe unaamini kwamba alama tatu mtazichukua kwa mtani wenu?
Kwa sababu ameweza kutupeleka kwenye uwanja wake na bado ameshindwa kupapatuka na kutoka na sare, lakini sisi tutakapompeleka sisi tunapataka sisi anaenda kutupa alama tatu. Kwa sisi ni bingwa msimu huu, ni lazima, kwa sababu tuna timu na tuna uwezo. Timu inayotusumbua ni timu moja tu ambayo inatusumbua ni Azam peke yake, na Azam leo ametoka sare. Nadhani mechi ya pili tunaweza kwenda kumfunga na kwenda kuchukua ubingwa bila shida yote.
Unahisi ni kitu gani ambacho zaidi kiliwaangusha wapinzani wenu Dar es Salaam Young Africa katika mchezo wa leo?
Yaani kitu gani kilichoangusha nani?
Kiliwaangusha Yanga.
Yanga. Ni timu yao kuwa mbovu kwa msimu huu baada ya dirisha dogo. Ni kwamba timu yao imeshuka, wana majeruhi wengi mengi, ambapo hawana pesi baada ya kutoka fulani aingie nani, akitoka Pacome aingie nani, sijui nani. Kuna shida kubwa. Tumeona Mwamnyeto amefanya makosa mengi sana, na tulikuwa tunasema backline walizokuwa nazo ni za misimu minne. Walitakiwa watafute backline namba 5 namba 4 wa kuweza kuwasaidia endapo kitokea majeruhi. Tumeona leo majeruhi ya Jobu yanaenda kuwagharimu. Je, Baka akiumia ndio inaenda kuwamaliza kabisa. Kwa hiyo mimi naamini kwamba ni kuendelea, waendelee kuongeza msimu ujao, waboreshe kikosi chao, lakini msimu huu wameumaliza mwendo.
Wanasema kwamba walistahili kupata penalti dakika za mwisho. We unasadiki hicho ambacho kinachosema?
Hata ile ya Faisali walitakiwa wapate penalty. Kwa kama mwamuzi ameweza kuwanyima penalty, hii ni jambo la kawaida kwa waamuzi. Hata mechi ya Zanzibar nadhani mliona Simba alipata penalty wakakataa, goli imepatikana akakataa. Kwa hiyo mimi sisemi kwamba wao hawatakiwi kuwa na malalamiko. Wanatakiwa wakubali, wamekutana na mziki msimu huu na wazidi Azam, wametoka sare, wamepata alama moja, wafurahie alama moja walioipata.
Shukrani.